Wagwan, confirm kama umesubscribe. Rigathi Gachagua versus William Ruto. William Ruto alikuja akasema Rigathi Gachagua hajasoma na kufanya kazi na Rigathi Gachagua kama deputy president wake ilikuwanga ni kitu ngumu. Unajua mazee, Rigathi Gachagua haezi lala kama hajajibu Ruto, ashamjibu. Tutakuwa tunaangalia kitu yenye amemjibu, lakini kabla tufike hapo, mimi lazima niseme Rigathi Gachagua versus William Ruto bado haijanibamba. The more inaendelea tu kuingia election ikikaribia, ndio the more mazee inajiambia election hata ikaribie kabisa, ndio nicheki action. Juu mimi mazee ni msee napenda banter. Hata ile time fulani ya Uhunye na Ruto wakipigana banter 2022 ilikuwa inanibamba mbaya sana. So saizi na try kuimagine by the time inafika 2027 watakuwa wanatoleana gani mazee. Kama saizi tuko 2025 washaanza kutoleana za masomo, by 2027 watakuwa wanatoleana gani? Sasa William Ruto akibonga pande ya State House alikuwa anasema vile Kindiki ni mtu amesoma, na William Ruto alikuwa anasema kukuwa na Kindiki kama deputy president wake ni advantage, sababu Kindiki amesoma sana, na Kindiki kama ni mtu amesoma sana inamaanisha kama ni kuelezea miradi za serikali atakuwa ana explain poa, yani kama ni kujiexpress, yani anajiexpress poa, yani unajua tu advantages za mtu mwenye amesoma over mtu mwenye hajasoma. Leo Rigathi Gachagua amekuwa church na akikuanga church amekuwa anasema, nimeona William Ruto anasema ni ukweli yeye ni mtu mwenye amesoma. So mi nataka kuuliza, Kibaki yeye alikuwa amesoma. Kibaki alienda Makerere akatop class yake, akaenda London kupiga stori za economics, bado akakuwa best in the world, akakuja hapa hivi sasa Kenya akakuwa president, vitu zikakuwa poa. Sasa Gachagua alikuwa anashangaa mbona hizo siku zote zenye Kibaki alikuanga kwa power hakuna siku hata moja yenye alisemanga yeye ati ndio the most educated president kuliko wale wote wenye wamewahi kuwa. Sijui kuna nipata juu by the way mazee, ukiangalia Kibaki jo ilikuanga tu ni mboka mboka mboka, hakukuanga na stori za kujipiga kifua kusema ati yo nimefanya hii na nimefanya hii na nimefanya hii. Lakini sasa hata story haiko hapo. Mahali story iko ni Rigathi Gachagua alikuwa anasema ni ukweli William Ruto ni mtu amesoma, na ikikwanga ni ukweli William Ruto ni mtu amesoma, ako na PhD in lies and deception, ako na masters in corruption, theft and bribery, ako na degree ikikam kwa abduction, extrajudicial killings and shoot to kill orders, ako na diploma in mismanagement, ako na diploma in mismanagement and destruction of working institutions. Na kumalizia sasa hapa sasa ndio pale penye Gachagua jo alitoa mbaya mbaya, alisema William Ruto ako na certificate ikikam kwa wash wash, tribalism and dividing Mount Kenya. Yo, unasikia mazee vile ni kunari. Sasa kama kuna kitu moja yenye iko confirmed ni Rigathi Gachagua lazima atakuwa kwa debe. Hii alisha confirm. Na akiconfirmingi leo amekuwa pande za Githurai. Hey, watu wa Githu mazee mmechangamkaniaje na Gachagua? Gachagua mazee amekuwa pande za Githu na watu wengi sana pale Githu ametokelezea kama kawaida tu, hiyo ni kitu ni expect. Na Gachagua mazee akitokelezeanga pale Githu ashawaambia lazima atakuwa kwa debe kama president. Na Gachagua akirudingi kwa debe, akiingianga kwa debe kama president, alikuwa anasema lazima hii nchi irudi mahali penye Kibaki aliiwacha. Gachagua anakuanga na obsession ya kurudisha hii nchi mahali Kibaki aliiwacha, kwa sababu so nakumbuka hata ile siku fulani yenye alikuwa anaapishwa hapa hivi Kasarani, alisemanga tu the same mbele ya Uhunye that wakiwa na Ruto wanafaa warudishe hii nchi back to mahali penye Kibaki alikuanga ameiwacha. Gachagua anasema yeye mazee akivie for president, yeye hatatuambia ati atatujengea mabarabara, ati ma promises ama nini. Yeye tu hii nchi irudi tu mahali penye Kibaki alikuwa ameiacha, atakuwa sawa. Ati yani unasikia within siku ya kwanza ya presidency ya Gachagua atakuwa ashatoa housing levy. Hiyo ni ukweli ukiangalia poa, si ndio? Juu unajua mi kama kuna ile point yenye nataka sana kudispute ni Gachagua anajiportray sana kama msee mwenye ndio atakuja kuwa savior, kama ndiye atakuwa messiah. Na Gachagua mwenyewe unajua ye pia tu amekuwa tu kwa hiyo lot, ile tu lot yenye tunafaa kudeal nayo in case we go the Nepal way. Rigathi Gachagua afai kukaribia leadership juu unajua pale hivyo Nepal niliona Walichukua Chief Justice, former Chief Justice ndio alivotiwa, na kwanza unasikia maGen Z mazee walimvotia tu kwa Discordia server. Sikia tu hiyo story. Former Chief Justice akachukuliwa na akaenda akakuwa mazee saa yeye ndio prime minister. So hapa hivi Kenya, in case we go the Nepal way, inamaanisha tuna deal na wale wasee wenye wako kwa gava na pia wale wenye hawako kwa gava, sababu ukiniuliza mimi hakuna vile mazee ati Rigathi Gachagua ati sasa yeye ni ati sasa ndiye anakuja kutusave, ati sasa yeye ndiye anakuja kutufanyia hizi vitu zote, ati no abductions, no shooting to kill orders, ati no shooting to kill people kwa miguu, oh, economy irudi place poa. Really? Really? Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua mgani mazee? Na Rigathi Gachagua ni huyu tu mwenye juzi juzi tu amekuwa na kesi ya elfu milioni 200. 200 million. Kwanza aliingia tu hivi presidency kama hizo mapesa wameziachilia, wamezichukua. Yani ye pia ni mtu amekuwa na history ya corruption, na kama kuna makosa hatutafanya ni ile makosa ya ati setting a thief to catch a thief yenye tulifanya na William Ruto, ati tuchague William Ruto sababu ni mgondi, alafu sasa yeye ndio mwenye ataweza kushika au wagondi wengine. Kumbe sasa wewe bana, hii ni mambo gani? Ni kama uniambie mimi ni invigilate watu wakifanya exam. Mimi ni ukiniambia ni invigilate watu wakifanya exam, watakopi tu mi kama nimekaa hapo, yani mi sina mambo, sijui kwa unanipata eh. So hakuna ati mambo ya setting a thief to catch a thief. No, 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 no. Sasa hapo ndio begs the question, wewe president wako mwenye utachagua 2027 ni nani? Mimi ukiniuliza, mimi ndapatia Maraga so long as ata make it kwa ballot ndampatia, sababu mimi sioni kama ata make it kwa ballot. Tutaongea hiyo story day ingine, but mimi president wangu 2027 itakuwa ni David Maraga.
I saw my former boss yesterday bragging how educated he is and saying that his former deputy did not have education. That is why he could not help him. So I was thinking about it last night as before I slept, and I analyzed at how educated this man is, with all his degrees, and they are many. And I came to this conclusion. Yes, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain. With those few words, I want to say asanteni sana. Pole mchungaji kama nimeinject sana, lakini unajua hao Wakristo pia ni Wakenya, lazima tuambie nini. So mtaniombea, mtaniombea.